Tulivyomkagua yule binti alikuwa na damu sehemu zake za siri na uchafu.
Tumemwadhibu ijapo alizimia, lakini nitamani aongezewe adhabu ili kitendo hiki.
Mtu mmoja anayedaiwa kuwa ni askari mgambo amepigwa katika stendi kuu ya mabasi mkoani Arusha baada ya kudaiwa kwamba amembaka mtoto mdogo mwenye umri unaokadiriwa kwa miaka 10. Mtoto huyo alipofika katika eneo hilo kujiandaa kusafiri kuelekea mkoani Geita. Flora Malia, mfanyakazi wa basi hilo ambalo binti huyo alitaraji kusafiri nalo, ameeleza kuwa mtoto huyo alikuja mkoani Arusha kwa ajili ya kazi, lakini bosi wake alipoona ni mdogo alimpeleka stendi kwa ajili ya kumsafirisha kurudi nyumbani, na alipomkabidhi mtu huyo ili ahakikishe anasafiri, alimshusha kwenye basi hilo kwa lengo la kwenda kumnunulia chakula, ndipo alipoanza kumbaka karibu na eneo la stendi, na alipomrudisha katika basi hilo watu waliona akimpiga binti huyo makofi, na walipomuuliza binti huyo alidai kwamba amebakwa, na baada ya kumfanyia ukaguzi mtoto huyo walimkuta akiwa na damu na uchafu sehemu za siri.
Naitwa Flora Malia, ni mfanyakazi wa basi la Kandahari. Kilichotokea siku ya leo ni abiria alikuwa anasafirishwa katika basi letu. Yule aliyekabidhiwa yule abiria akamchukua akapata mahitaji na kubadilisha nguo zake ambazo atakiwa kusafiria. Mwisho wa siku kilichotokea kwenye basi, aliyekuwa naye akaanza kumpiga makofi. Mimi kurudi nyuma kumwangalia yule mtoto, nikamuuliza kwa nini unampiga? Yule kaka akakimbia. Yule mtoto akasema huyu kaka kanibaka, anakimbia. Kumkagua mtoto kweli amebakwa, na tumethibitisha sisi wenyewe kwamba mtoto kabakwa na aliyembaka ni mgambo. Wanasema ni mgambo yule kaka ambaye alikuwa anamsafirisha. Ina maana ni mlinzi wake wa nyumba. Polisi, yule binti kapelekwa polisi muda huu. Na yule bosi wake tumempigia simu amekuja hapa. Sijafanikiwa kwenda polisi mimi. Ndio tunasubiri. Tumekabidhi kwenye kituo kidogo hapa. Mwisho wa siku atapelekwa Central kule. Wanasema ni mgambo kwa sababu gani? Alipokuja ofisini kwetu pale, alikabidhiwa kule polisi yule kijana. Yule mtoto alikabidhiwa polisi kule. Wakasema huyu ni mgambo anakabidhiwa, na yule kweli wanavyodai ni mgambo kweli. Na watu wananukuu kama ni mgambo. Tulivyomkagua yule binti alikuwa na damu sehemu zake za siri na uchafu. Wakati tunamfukuza ndio aliacha kiatu chake hiki kinachoonekana hapa. Kiatu chenyewe hicho hapa. Kiatu chenyewe hiki hapa. Hiki hapa. Akakiacha kiatu.
Jina langu naitwa Yohana Ibrahim, kwa jina maarufu najulikana kama Msukuma. Huyu binti aliletwa kama kwenda kufanya kazi za ndani. Aliyoletewa akamwona huyu binti ni mdogo, hawezi kufanya zile kazi kwa sababu ni mdogo. Kilichofanyika akamchukua kumpeleka kituo cha polisi ili baadaye asije akadaiwa kwa sababu mtoto ni mdogo. Huyu bwana inasemekana ni ndugu, alafu bado ni mgambo. Ni mgambo, inavyosemekana ni mgambo ndio aliyokabidhiwa, lakini pia inavyosemekana bado ni ndugu ndio aliyokabidhiwa kumleta mtoto ili amsafirishe amrudishe nyumbani. Sasa kilichofanyika baada ya kumuingiza kwenye gari, akamdanganya kwa lugha ya kwamba anaenda kumnunulia chakula. Baada ya kufika katika nafasi hiyo, kilichofanyika sasa, badala ya chakula akaenda akaanza kujihudumia, akaona amepata mke. Hivyo kile kitendo kwa kweli sio salama na sio sahihi. Baada ya kurudishwa kale katoto kwenye gari, kakawa kanalia. Katika ile hali ya kulia, nikakauliza shida nini? Kakasema naumia huku. Shida nini? Naumia huku. Ani maana hapo kamenyimwa kasiongee juu ya kitendo kilichofanyika. Kwa hiyo baada ya hapo, baadaye sasa kale katoto kalipoona kwamba mbona napigwa makofi ambayo sielewi, katoto ndio kakalopoka sasa, kakasema nitasema umenibaka. Si ndo tukaamaki sasa kwenye gari, kumbe amebaka. Yule jamaa ndio kukimbia kutoka kwenye gari, anashuka ili akimbie. Sasa bahati nzuri sasa na sisi tukawa washupavu, tukamkamata tukamrudisha kwenye gari. Baada ya kumrudisha kwenye gari, ndiko sasa nikakauliza katoto kwa mara ya pili, amekufanyeje? Kakasema amenibaka. Ndiko nikaamuru wamama wawili wakaangalie kale katoto kama kweli kamefanya nini, kamefanywa kitendo kile. Wale wamama baada ya kuchunguza wakatoa jibu, wakagundua kwamba kweli kale katoto kamebakwa, na ndiko sasa tukachukua jukumu la kumwadhibu huyu bwana. Ijapo adhabu tuliyompa mimi bado ilikuwa kwangu ni ndogo kama baba, tumemwadhibu ijapo alizimia, lakini nitamani aongezewe adhabu ili kitendo hiki iwe fundisho kwa wanaume wengine kama hawa. Ni askari mgambo, inavyosemekana ni askari mgambo.
Ya, ila mimi simfahamu. Inabidi sasa serikali ifanye uchunguzi wake na namna ya kumpa yule mtoto haki zake za kimsingi kulingana na kitendo kilichofanyika. Kwa hiyo nafikiri baada ya kumaliza hizo taratibu zote wa serikali, ndipo sasa yule mtoto itabidi arudishwe hapo ofisini ili aweze kupatiwa tiketi yake kwa mara nyingine kuelekea nyumbani.
Kwa jina anaitwa Rehema Idi Msangi. Kuna kitendo kimetokea hapa stendi ambacho ni cha ukatili sana, ambacho yani hata ambacho kila mtu ambacho ameona ni kitendo cha ukatili sana. Ndio, ni mtoto kama nadhani kama miaka 9 hivi au 10 amefanyiwa ukatili na kijana ambaye nadhani asiyejulikana, labda sengine anajulikana. Sawa? Lakini amemfanyia kitendo cha ukatili sana, yani hata nisiseme uongo. Haswa kama mimi mwanamke, kile kitendo kimeniuma sana. Mwanaume mtu mzima kama yule kwenda kinyume na maumbile kwa ajili ya yule mtoto. Kwa hiyo kile tayari ni kitendo cha udhalilishaji. Issue ni mtoto ambaye alikuja ikasemekana kwamba yule kijana amkatie tiketi aende sehemu fulani, sawa? Lakini sasa kwa yule kijana jinsi alivyomkatia tiketi akamchukua yule mtoto inavyosemekana, akaenda naye sehemu haijulikani ni sehemu gani, sawa? Yule mtoto wakati anarudi anamuingiza yule kijana kwenye gari sasa na tiketi yake. Yule mtoto akawa analia, sawa? Akawa analia sana. Kuna kaka akatokea akamuuliza unalia nini? Akamwambia huyu kaka amenibaka. Lakini isitoshe hapo hapo yule kaka akaanza bado kumpiga yule mtoto makofi ya udhalilishaji, bado akaendelea kumpiga pale pale ndani kwenye gari. Mtoto mpaka sasa hivi inasemekana amepelekwa nadhani ni hospitalini.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.